Mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Evance Mallasa ameongoza mamia ya wananchi wa wilaya ya Kakonko katika kuadhimisha usiku wa Muungano, ikiwa ni pamoja na kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutimiza miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Fursa ya kuzungumzia muungano wetu, fikra zangu hutawaliwa na picha ya vijana wanne kutoka pande zote mbili za muungano. Vijana hao wawili wa kiume na wawili wa kike waliomsaidia Mwalimu Julius Nyerere kuchanganya udongo wa Tanganyika na Zanzibar kutoka kwenye vibuyu viwili tofauti kwa kuumimina kwenye chungu kimoja, kitendo kilichoashiria kuundwa kwa taifa jipya, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jinsi udongo ulivyo, ni vigumu sana kuuchambua na kuweza kuutenganisha uliotoka Zanzibar na ule uliochotwa Tanzania bara. Baada ya kuuchanganya, hakuna
Kanali Malasa amewashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano kwa kufanya kazi, michezo mbalimbali na hatimaye kujumuika kwa chakula cha pamoja, hii ikiwa ni ishara ya umoja na mshikamano kwa wananchi.
Katika kukaribisha miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Tumeanza tangu asubuhi na shughuli mbalimbali, lakini ikiwemo michezo, burudani, maigizo. Kwa kweli imefana sana. Niombe tujipigie makofi.
Aidha, Malasa amewaasa wananchi kufanya kazi kwa bidii na kujitokeza katika kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, pia kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2023 na kushiriki uchaguzi mkuu mwakani.
Tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi wetu ambao watakwenda kutupitisha vizuri katika msimu utakaofuatia. Lakini pia na mwaka utakaofuatia, mwaka kesho kutwa, na mwaka kesho tutakuwa pia na uchaguzi wa wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Ningeomba kupitia fursa hii kwanza kuwakumbusha kuyaenzi maendeleo yote ambayo tumeyapata kwa kipindi kifupi, ili basi viongozi wetu waweze kuyakamilisha vizuri na sisi tuweze kupata maendeleo yetu kwa wakati.
Baadhi ya wananchi wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaweka wananchi pamoja katika kusherehekea maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Catholic. Ninapozungumzia swala zima la muungano, ni wazi kwamba hayati Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyeweza kuyafanya mambo haya na hatimaye akaweza kuchukua mchanga wa Tanganyika na Zanzibar, akaweza kuyachanganya hayo na hatimaye tukaweza kupata muunganiko huu. Katika hatua mbalimbali ambazo pengine tunaweza kuzifanya, ni wazi kwamba hapo mwanzoni watu wasingeweza kwenda Zanzibar pasipokuwa na passport size, lakini baada ya hayo alipoweza kufanya mambo hayo, watu wameweza kwenda Zanzibar na watu wa Zanzibar wameweza kufika hapa nchini Tanganyika na mambo mbalimbali yameweza kuendelea. Zama hizo mambo ya kiuchumi yalikuwa yako chini, lakini sasa hivi katika maadhimisho ya miaka 60 tunaona hali ya kiuchumi inazidi kupanda.
Maadhimisho haya ya muungano yaliyofanyika katika halmashauri yetu ya Kakonko, kwanza kabisa nimefuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu. Sisi tunashukuru na pia tunampongeza mkuu wetu wa wilaya ya Kakonko kwa maandalizi aliyoyafanya. Ni kitendo kikubwa na kizalendo ambacho hakijawahi fanyika katika wilaya yetu, kutuweza kutukutanisha wananchi pamoja kwa ajili ya kusikiliza na kuweza kuenzi tunu za muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunashukuru sana, tunaomba hili jambo liendelee na kila mwaka liwe linafanyika kwa ubora zaidi. Sisi kama wananchi tumefurahi, bali tumependa kukaa na viongozi wetu, tumeweza kushare mawazo mbalimbali. Kuna baadhi ya mambo ametuambia. Mimi kama kijana, ukilinganisha na hotuba Mheshimiwa wetu Rais kazungumza kuhusiana na Asilimia 70 katika nchi yetu ya Tanzania wote ni vijana. Sisi kama wananchi vijana wa Kakonko tumeipokea hotuba na tutaendelea kuyaenzi yale walioanzisha wazee wetu, hususan rais wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tutayaenzi na tutaenda kuenzi muungano wetu na pia kuwalisisha vijana wetu na watoto wetu kwa ujumla, ili muungano wetu uendelee kudumu na uendelee kutuletea tija kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Rose Mweko, Kakonko.